Ni miezi mitatu sasa imetimia tangu tangazo kuwa KimKardashian amefungua shtaka la kudai talaka dhidi ya Kanye West aliyekuwa mumewe waliodumu kwenye ndoa kwa miaka 7 na kufanikiwa kupata watoto 4. Baada ya hapo kulikuwa na mengi ambayo yalitokea kuhusu malezi ya watoto, kutengana kimakazi, KimKardashian akiishi Beverly Hills na Kanye West akiishi Wyoming, na yakaja masuala ya kuvalia pete. Kuna muda Kanye West akaonekana akiwa amevalia pete na kuna muda KimKardashian akawa anaonekana bila pete ya ndoa kwenye matukio ambayo alikuwa akionekana. Kanye West alikata mawasiliano kabisa na KimKardashian mpaka kufikia hatua ya kubadili namba za simu na kumwambia kuwa Kim atakapohitaji kuzungumza naye basi afanye hivyo kupitia walinzi wake. Taarifa ya mwisho kwa wawili hawa ilikuwa ni kuchukizwa kwa Kanye West juu ya taarifa zilizokuwa zikisambazwa kuwa ni KimKardashian amefungua shtaka la kudai talaka, wakati ni yeye alitaka waachane karibu mwaka uliopita, lakini KimKardashian hakuwa tayari kufanya hivyo na akawa anajaribu kuilinda ndoa yake, lakini alivyoshindwa ikambidi adai talaka mahakamani. Sasa baada ya hapo, mwishoni mwa mwezi uliopita ilitoka taarifa kuwa KimKardashian huenda akawa penzini na mtangazaji wa CNN aitwaye Van Jones, ambaye pia ni mwanasheria na walikuwa na ukaribu mkubwa sana tangu muda, na hii ni kutokana na kushirikiana kwao kwenye kampeni ya KimKardashian ya kuwasaidia watu waliofungwa jela kimakosa. Sasa this week pia taarifa za ndani zilisema kuwa kwa sasa KimKardashian hana mpango wowote kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na kwa itamchukua muda sana kufanya hivyo, kwani inambidi atulie sana baada ya kuachana na Kanye West. Within this week pia kuna lingine limekuja, na hii ni baada ya KimKardashian kuonekana kwenye birthday party ya bilionea kutokea Uingereza aitwaye Jamie Reuben mwenye umri wa miaka 30 huko Beverly Hills nchini Marekani. KimKardashian alitokea kwenye sherehe ya kuzaliwa ya tajiri huyo na kuwa walionekana kuwa na ukaribu mkubwa sana na kudhaniwa ya kuwa huenda hapa ndipo KimKardashian alipopata penzi jipya. Taarifa za ndani zinasema kuwa Jamie Reuben hayupo kwenye mahusiano yoyote, hivyo ukaribu huu unawatia mashaka wengi. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.